Na Mheshimiwa Diwani wa kata Ngarenaro, pia kambi ya Fisi iko sehemu ya mipaka ambayo wewe umepewa dhamana kuwa kiongozi na wananchi. Unaweza kuelezeaje kambi ya Fisi? Huu mtaa ni mtaa wa namna gani?
Well, nashukuru sana. Ni mtaa Kambi ya Fisi ni miongoni mwa mitaa mitano ndani ya kata ya Ngarenaro. Mtaa huu ni mtaa mkubwa, lakini pia una idadi kubwa ya watu, lakini mtaa ambao bado hapajapimwa nyumba nyingi, kwa maana ni squatters maeneo mengi. Kuna mchanganyiko wa watu wengi na kuna wafanyabiashara, lakini pia watu wanafanya shughuli mbalimbali katika kata yetu ya Ngarenaro. Kwa hiyo ni mtaa mkubwa ambao pia una watu wenye asili, kwa maana Wamaasai wako, lakini kama siku hizi unavyojua tumechanganyika sana. Kwa hiyo ni mtaa ambao sasa na watu wengi mchanganyiko, lakini bado kuna wazee wetu wa asili ambao wanaifahamu sana kambi ya Fisi ilikotoka na hapa tuliko.
Kambi ya Fisi kwa nini ilipewa jina hilo? Kwa sababu wanasema kila jina kwa kiasi kikubwa huwa lina historia yake ya maeneo mbalimbali.
Ilikuwa ni zamani ilikuwa ni eneo ambao fisi walikuwa wengi wakila mizoga na usiku wakipiga kelele, ndio wakasema bana pale kambi ya fisi kuna mafisi mengi sana. Kwa hiyo jina hili limetokana na wingi wa fisi wakati wa nyuma. Lakini kwa sasa hivi naomba niwaambie wananchi wa Arusha na pengineko hakuna fisi, wanaishi watu vizuri na tunafanya biashara.
Uwepo wa vijana wengi ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu kwa hivi sasa wanasadifu hilo jina kwa wafanya watu waamini ikifika usiku usikatize pale kambi ya Fisi, maana kuna vijana ambao watakukaba, watakupora vitu na vitu kama hivyo. Wewe ni diwani katika kata hii, mmewezaje kutokomeza hilo kama lipo?
Kwanza nishukuru, na bahati nzuri leo kidogo umeshuhudia ninapoongea na vijana, huwa tunakaa na vijana, tunakaa na wazee, tunakaa na viongozi wetu wa asili, viongozi wetu wa dini na viongozi wote tunajadiliana kwamba tumekubaliana kila mwenyekiti wa mtaa tukatengeneza kamati zinazofuatilia nidhamu, na tunaongea na wazee. Tukisikia kuna mtoto fulani anafanya jambo, tunamuita yule mzazi na ndugu zake, tunakaa, tunaita polisi, tunajadiliana. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kutumia busara zaidi kuliko kukimbizana polisi. Tumekaa nao vijana, tukamwambia hapana, namna hii haifai. Uwizi, mimi ninaposikia mtu umeiba, umeuawa, hapana. Na mkisikia mnamkata mtu mkono, hapana. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni ushauri zaidi.
Kambi ya Fisi, mtu akihitaji huduma za kupanga vyumba na nyumba ziwe za biashara, za makazi, utaratibu ukoje? Kwa sababu wewe unawafahamu vyema wananchi wako wanaopangisha na wanaokuja kupanga.
Utaratibu upo, of course hauko rasmi sana, lakini kama unaujua kuna madalali, lakini kuna wengine wanafanya shughuli yao moja kwa moja.
Anaweza kupata vya kuanzia gharama ya juu shilingi ngapi na vinakuwa na standard gani, na vya chini shilingi ngapi vinakuwa na standard gani, ili wasipigwe labda na madalali, lakini pia kuwavutia ambao wanapenda kukaa karibu na mji, kwa sababu hapa kwenda stand unaenda kwa mguu, sehemu yoyote katikati ya mji unaenda kwa mguu na unafika kiurahisi.
Mimi niseme tu, Ngarenaro kuna nyumba mpaka za shilingi 20,000 za udongo chipo, sawa.
Hii inakuwa ya udongo ambayo inaweza pia ikaa na umeme na maji.
Iko lakini ziko za shilingi 30,000, ziko za shilingi 40,000 mpaka 50,000. Sasa Ngarenaro imegawanyika upande wa kambi ya fisi na upande wa National Housing. National Housing maisha kidogo yako juu. Kama unavyoona ni eneo ambalo limepimika, limekuwa surveyed, kuna nyumba zimejengwa vizuri na hata kodi yao pia ni kubwa. Kwa hiyo lakini kambi ya fisi kama nilivyosema ni mchanganyiko wa aina mbalimbali za watu. Lakini pia kuna upangaji, nyumba za wapangaji ziko nyingi sana. Sasa unaangalia ubora wa nyumba, ina umeme, ina maji, tunaangalia hicho. Ana bei yao ziko zinatofautiana kuanzia 20, 25, 30, 40 mpaka 50. Ziko mpaka za laki, kwa sababu kuna nyumba zingine bora pia sana.
Inaelezwa kwamba pia hapa kambi ya Fisi biashara ambayo inaongoza sana kufanywa na wenyeji hapa. Uzuri wewe unakubali kila ambacho kama ni cha kweli huwa unakubali na unaendelea na mjadala. Biashara ya pombe haramu aina ya gongo inaelezwa kwamba hapa napo ni makao makuu yake, inafanywa sana na wakazi wako. Hii ni baadhi tu ya biashara haramu. Kuna gongo, kuna madawa ya kulevya aina ya bangi, mirungi na nyinginezo. Kama ni kweli, mnachukuaje tahadhari ya kuendelea kudhibiti? Kwa sababu sasa vijana wanaokuja, wanaozaliwa hapa wanaweza wakaendelea kuathirika na vitu hivi.
Sasa mimi niseme tu kwamba gongo zikwepo, ziko. Ziko hazijaanza leo wala jana. Ziko siku nyingi na mimi nimestuka. Lakini nataka nishukuru Mungu kwamba zimepungua sana Ngarenaro.
Najaribu kuwaelimisha watu, jamani, hii haramu acheni, hii haramu acheni.
Wanaacha?
Wanajitahidi, wamejitahidi kwa kweli sana. Hata leo mimi nadhani gongo imekaribia imeisha Ngarenaro. Ninaendelea kwa njia hiyo kuwashauri watu wetu, lakini vijana wetu hao pia wanaochipuka pia wanajaribu kuopt biashara zingine, kuachana na biashara ile ambayo ni too local. Leo mjini kuchemsha gongo sio jambo nyepesi. Labda kama zinaletwa inawezekana kusema amefungua na nini, anawasha moto.
Zamani ilikuwepo inawezekana, yani mtu anafungua.
Na hii sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Wanasema kwenye upande mbaya wa shilingi kuna upande mzuri wa shilingi. Biashara gani nzuri ambazo zinafanyika hapa zinapatia serikali mapato ambazo wewe kama ofisi yako unajivunia kwamba kambi ya Fisi kwa biashara hii hakika inafanya vizuri sana, hata mtu anataka kuja kuwekeza hapa ajikite huko?
Biashara ni nyingi hapa Ngarenaro. Kuna uwekezaji tu mwingi. Kuna shedi ziko nyingi hapa. Tuna nyumba za kulala za wageni. Kama nimesema hata hizo nyumba, vyumba vya kupanga. Kuna biashara za baa kubwa kubwa sana ziko hapa Ngarenaro. Kuna mahoteli makubwa sana ukienda. Lakini biashara ya maduka, biashara ndogo ndogo hizo zote, masaluni, duka, ni eneo ambalo limechangamka kweli kweli.
Kwa tunamalizia na maswali mawili tu ya mwisho kwako. La kwanza, tunakubaliana mimi na wewe kwamba hapa ni kitovu cha vijana ambao wanajishughulisha na uhalifu, huenda sio wa hapa, wanajishughulisha na uhalifu sehemu zingine, wanarejea kufanya kambi ya fisi kama geto lao, wanaita geto la Masela. Ni mitaa gani ambayo unatahadharisha na ni nyakati gani watu wasipite kutokana na kuchukua tahadhari ya kudhuriwa na vijana hawa ambao tunatafsiri kwa haraka haraka kama vibaka?
Mitaa ya Kambi ya Fisi, mitaa ya Darajani ni mitaa bado kuna chokochoko ndogo ndogo hizo, lakini bado tuna polisi jamii ambao wanasaidia sana. Kama sio lazima kutembea usiku, acha. Kama ni pombe unakunywa unaenda baa, wahi mapema nyumbani.
Kuna haja ya kubadilisha jina hili kwa sababu sasa haliendani na nyakati hizi. Kama ilikuwa ni kambi ya fisi, sasa hivi hakuna fisi. Lakini pia labda linasababisha watu walitafsiri kwa namna ya kwamba ni sehemu ambayo sio salama ya watu kuishi. Kuna haja ya kufanya mabadiliko hayo.
Sio lazima, inaweza kawa na umuhimu wake, lakini kwa nikibaki historia kuna shida gani? Kwamba kulikuwa na fisi huku, leo hawapo. Anyway, nilisikia hata wajumbe wa serikali ya mtaa walinishauri wabadilishe jina. Hawalipenzi majina ile yanaendana na mjini. Mimi ni ruksa kwa mimi, kwa level ya ODC mimi naruhusu, itaenda mbele wilayani, tutaenda.
Kwa mchakato huo umeanza kubadilisha jina.
Wameshauri kwenye vikao, hata wananchi wenyewe wanasema jina gani ya mchakato wenyewe, watu wameshauri kwamba tuachane jina la Kambi ya Fisi, tafute jina lingine ambalo linaendana na mjini.
Kushauri si ndo mchakato wenyewe? Mapendekezo ya hilo jina jingine ni yapi? Watu wanataja jina gani?
No. Bado hawajataja jina. Tulisema tumepokea maoni yao, na nataka mani wajumbe wa serikali ya mtaa watakapokaa, mabalozi na viongozi mbalimbali wakikaa, wanaweza kaja na majina machache wanadhani nafaa, lakini tutashirikisha pia wazee wetu kwamba unaweza kana kuna kata Ngarenaro, lakini pia unaweza kana mtaa wa Ngarenaro, ni watu kuamua.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nadhani kama watu watachukizwa na jina la Kambi ya Fisi, mimi hainipi tabu, haizuii maendeleo, haizuii maendeleo, lakini kama watu hawataipenda haichanganyi.
Okay. Haikuchanganyi kuwa diwani ametokana na kambi ya fisi.
Haichanganyi, lakini kama watu watapenda, unajua watu ndio waamuzi katika mambo haya ya serikali za mitaa.
Okay. Maamuzi.
Yaani wengi ndio wanasema hatutaki hili, sisi tunatekeleza. Kwa hiyo ukibadilisha jina, mimi niko fresh.
Okay. Asante sana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Doita. Yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi hivi sasa, mwanasiasa mkongwe mwenye ushawishi mkubwa sana katika jiji la Arusha, kwa maana ya kwamba aliwahi kushiriki pia mchakato wa kumtafuta meya wa jiji la Arusha akawa mshindi wa pili, lakini pia alikuwa anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliunga mkono juhudi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, huku akipokelewa kwa nderemo na vifijo kutokana na namna ambavyo alikuwa ni mchapakazi. Ni baadhi ya madiwani wachache sana ambao walitoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakaingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020, alafu wananchi wakasema tuendelee naye kwa yale ambayo ameyafanya kwenye kata zao. Kwa hiyo tumepata baadhi ya vitu alivyoviongea, lakini bado tuko Ngarenaro, tuko naye kwa ajili ya kuichambua na kuielewa zaidi Ngarenaro kwenye hii Swagire na Korumba _Baba, zikiwa ni ripoti maalum kutokea hapa Ngarenaro.